Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karimu tuliku
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Naam. Ndugu zangu Waislamu, nichukua fursa hii kuzungumzia juu ya fursa dogo au fursa kubwa ambayo ni kama kuwakumbusha yale mnayoyaishi, yale ambayo mnayafanza katika mwezi huu wa Ramadhani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atufunza ya kwamba adibu auladakum ala thalathi khisali, wafunzeni watoto wenu juu ya mambo matatu. Hubbu nabiyukum, kumpenda mtume wenu, wa hubbu ahla beitihi, na kukipenda kizazi chake, wa qira'ata alquran, na kuisoma Quran. Mahala hapa ndipo mahala ambapo nitapagusia mno. Wa qira'ata alquran, yani tuwafunze watoto wetu namna ya kuishi na Quran ili na wao waweze kuja kutuombea msamaha endapo tumetangulia mbele ya haki. Hata tumeondoka na wao wakifunze kizazi chake au wafunze kizazi chao wanapozaana zama na zama. Nikinukuu kauli nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anatuhimiza kuwa tutakapowafunza tabia njema watoto hawa wetu wataweza kutuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na ndo maana ukiacha mtoto mwema ni sadaka inayoendelea kwa sababu ulishamfunza yaliyo mema. Na nukuu kauli yake tukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, akrimu auladakum, wakirimuni watoto wenu. Wakirimu vipi? Yaani tuwafunze watoto wetu yaliyo mema. Wahasanu adabahum, na tuwafunze adabu iliyo njema. Yughfir lakum, waweze kutuombea msamaha. Kwa kauli hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufunza tukiwasomesha watoto wetu, tukiwafunza watoto wetu adabu njema, watatuombea msamaha pindi tutakapokuwa tumetangulia mbele ya haki. Na akatuhimiza vile vile katika kauli yake nyingine ya kwamba tushikamane na Qur'ani na kizazi chake. Hakuishia tu kwenye kauli yake hii ya riwaya ile niliyoisoma kabla ya hii, adibu auladakum, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inni tariku fikum thiqalaini, hakika yangu mimi nimewachieni vizito viwili, kitabullahi wa itrati ahla beiti, hakika yangu mimi nimewachieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu wa itrati ahlu beiti, kizazi cha watu wa nyumbani kwangu. Wa innahuma la yaftariqa hatta.
Yarda alayya alhaudh, hakika ya vizito hivi viwili havitotengana mpaka siku ya Kiyama. Ma in tamassaktum bihima lan tadhillu, mkishikamana na vizito hivi viwili havitotengana milele abadan. Kwa hiyo mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuhimiza ya kwamba tuwafunze watoto wetu juu ya kuisoma Qur'ani, juu ya kuishi na Qur'ani katika zama zetu hizi zilizopita na zijazo, tuishi na Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni jambo muhimu ambalo tukishikamana nalo halitotupoteza na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikinukuu kauli ya Amirul Mu'minin alayhi salam, asema Bwana Ali Murtadha, Aliyul Murtadha, Imamu al-Mashariki wal Magharibi, asema haqqul waladu ala walidi, anasema haki ya mtoto kwa mzazi, ayahsuna smu, aitwe jina zuri, wayahsuna adabahu, na afunzwe adabu njema. Afunzwe adabu ipi? Ya kuisoma Qur'ani na kukipenda kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wayuallimahu alqur'ani, na mtoto huyu afunzwe Qur'ani. Haya ndiyo mambo matatu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufunza, na Imamu Ali akasema haki ya mtoto lazima afunzwe mambo haya matatu. Afunzwe juu ya kuwapenda watu wa nyumba ya Bwana Mtume na kumpenda mtume wake na kuisoma Qur'ani. Kwa mtoto, wewe mzazi ukijifungua mwite mwanao jina zuri, kisha umfunze adabu iliyo njema. Adabu ipi? Ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na kizazi chake kitoharifu. Pia wayuallimahu alqur'ani, na umfunze Qur'ani, namna ya kuishi na Qur'ani, namna ya kuitanguliza Qur'ani, kuiheshimu Qur'ani, na atakapoisoma Qur'ani akaifundishe. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukumbusha ya kwamba au akatwambia kwamba akrimu auladakum, tuwakirimuni watoto wetu, wa hasanu adabahum, na tuwafunze adabu zilizo njema, yughfir lakum, ili waweze kutuombea msamaha pindi tutakapokuwa tumefanyaje, tumetangulia mbele ya haki. Na hapa tukishawaacha watoto wa namna hii waliokuwa katika mafunzo mema, huwa ni sadaka inayoendelea, na hapa mzazi huwa anapata mema yaliyo mema mengi na mengi. Tuko pamoja. Nimalizie na riwaya ya Al-Imamu Jafar Sadiq alayhi salam, imamu wa sita mjukuu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema innal buyuta, anatuambia wazazi watu wote ya kwamba hakika ya nyumba au hakika ya majumba allati yusalli fiha, ambayo yanaswaliwa humo, bileili, kwa usiku na mchana, bitilawati lqurani, na nyumba hizo zikawa zinasoma Qurani usiku na mchana. Tadhiu ahlu samau, nyumba hii au majumba haya umlikwa na malaika wa mbinguni.
Kama tadhiu nujumu samau, kama tadhiu sama, kama tadhiu nujumu samau, kama nyota za mbingu zinavyomulika, ahlul ardhi, vitu vya ardhini. Kwa hiyo adabu hii ya kuwafunza watoto wetu Qur'ani ni adabu njema, ni adabu muhimu katika maisha yetu. Na kwa machache haya ni stopia hapa, nitaendeleza fadhila za kuisoma Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani na vile vile kuwahimiza namna ya watoto wetu tuwafunze namna gani Qur'ani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuhimiza katika kuisoma Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujue ya kwamba tunapoishi tuishi na Qur'ani, tunapotembea tutembee na Qur'ani. Ukishindwa kusoma Qur'ani, ukishindwa kusikiliza Qur'ani, mfunze mtoto wako. Kwa hiyo katika vitu vingi utakapojifunza Qur'ani, hutoshindwa kuisoma Qur'ani, au hutoshinda kuhifadhi Qur'ani, au hutoshinda kuisikiliza Qur'ani, au hutoshindwa kumfunza mwanao ili aweze kukusomea kile ulichomfunza, ili zikawe thawabu ya wewe na mwanao mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Wa hadha, salamun alaikum wa rahmatullahi.